Fikiria uko na kitabu chako na kalamu yako, kwa sababu leo mimi ni mwalimu nafundisha. Amen. Tunajifunza kuhusu siri ya nguvu. Siri ya nguvu. Amen. Katika kitabu cha Marko sura 9 na mstari wake wa 14. Kitabu cha Marko 14. Tutaenda 14 mpaka 29, lakini nitaenda na kata polepole, tunaenda tunajifunza. Kitabu cha Marko sura 9 na mstari wa 14.
Marko 9:14. Biblia inasema hivi: hata walipowafikia wanafunzi, waliona mkutano mkuu wakiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomwona walishangaa, wakamwendea mbio wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagaapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu
Nikasema na wanafunzi wako watoe pepo, lakini hawakuweza.
Akasema, enyi kizazi kisichoamini,
Enyi kizazi kisichoamini,
nikae nanyi hata lini?
nikae nanyi hadi lini?
Nichukuliane nanyi hata lini?
Nichukuliane na nyinyi hata lini?
Mleteni kwangu.
Mleteni kwangu.
Wakamleta kwake.
Wakamleta kwake.
Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini,
Akaanguka chini,
akagaagaa akitokwa na povu. Akamuuliza babaye,
Akamuuliza Yesu anaacha kukemea hiyo pepo iliyomtupa mtoto chini, alafu anaanza kuongea na baba yake.
amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto. Na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiaye. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakisema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono, akamwinua, naye akasimama. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri ya nguvu. Hapa tunaona, nimesema ya kuwa nafundisha.
Na katika hali ya kufundisha naenda polepole ili uweze kusikia na uweze kuelewa. Tunaona hapa habari za Yesu Kristo. Yesu alikuwa amechukua wanafunzi wake Petro, Yakobo pamoja na Yohana, akapanda nao mlimani. Na alipopanda na wao mlimani, Biblia inasema ya kuwa Yesu alibadilika, akang'aa, utukufu ukashuka na wingu likawazunguka, likasema, huyu ni mwanangu wa pekee. Amen. Kwa hiyo katika hiyo hali ya utukufu, wanafunzi hao watatu wakiwa pamoja na Yesu, Biblia inasema ya kuwa waliona hiyo utukufu, wakaanza kumwambia Yesu, tunataka tutengeneze vibanda ambavyo tutakaa hapa. Lakini ukiangalia vizuri chini kwenye bonde kulikuwa na tatizo. Kwa hiyo utukufu uliposhuka haukuwa juu baki na wao wale wanafunzi watatu peke yake. Ilibidi wapate nguvu na wateremke chini. Biblia inasema walipomalizana na huko mlimani, Yesu na wanafunzi wakateremka. Walipoteremka walikutana kundi ya waandishi na kundi ya watu wananong'onezana, wanazungumza. Kwa jambo lingine ni kama vile kuna jambo limefanyika, alafu wao ni kama wanabishana, wanaulizana. Yesu akauliza, kuna nini hapa? Ni jambo gani ambalo limefanyika hapa? Nazungumzia siri ya nguvu. Mara nyingi mtu akitaka nguvu kwa mwili, uwe mgonjwa, watakwambia nguvu, ili upate nguvu tumia chakula, tumia matunda ili upate nguvu. Na neno lingine wanakuambia simama, utembee tembee ili misuli yako ipate nguvu. Lakini hatuzungumzii nguvu ya kimwili, lakini tunazungumzia nguvu za kiroho. Na hizi nguvu za kiroho zinazidiana mtu na mwingine, watu hawafanani. Kwa hiyo tunapataje nguvu za kiroho? Kwa sababu leo makanisani tunakuwa na matatizo ya kuigiza ili tupate nguvu. Na ndio maana watu wengine wanaenda kwa waganga ili wapate nguvu. Nimeokoka, nimeingia kanisani, mbona sina nguvu ya yule ambaye yuko karibu yangu? Ninamwonaga ana nguvu fulani. Hizi nguvu zinatoka wapi? Na hili niwe na nguvu za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema ya kuwa ukitaka nguvu, kuna wengine wanaenda gym, wanabeba vyuma, wanakuwa na misuli ambayo wanakuwa na nguvu nyingi, kwa sababu wanatumika sana kubeba vyuma, wanatumika sana kufanya mazoezi. Kwa hiyo siri ya nguvu ya mwili ni kufanya mazoezi, kula vizuri na kulala, kuwa na pumzika, kuacha stress, utapata nguvu. Na hivyo hivyo jinsi nguvu ya mwilini inatafutwa na nguvu ya kiroho inatafutwa. Ndiyo tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lakini kuna mambo zaidi ya hapo. Lazima tutafute nguvu ndani ya maisha yetu. Hauwezi kuwa Mkristo hauna nguvu ndani yako. Ni kama vile mtu ambaye anakamata pipa ambalo halina kitu, kilipiga linapigaga makelele sana kwa sababu halina kitu ndani, lakini kelele yake inatoka sana. Wakristo wengi ni kama pipa ambalo halina kitu, kwa sababu kelele ziko. Ukiwakutana wanasema, wanaongea, wanafanya nini, unadhani ya kuwa ndani kuna kitu, Lakini unapoisukuma ni kelele ambayo ndani hamna chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yule analala amke kidogo, na kama akiona usingizi unamsumbua atembee tembee hapa. Amen. Kwa hiyo Yesu anashuka, anawauliza kuna nini hapa? Kabla Yesu hajamaliza kuongea, baba ya mtoto ambaye alikuwa amepagawa pepo, Bwana Yesu asifiwe, yule baba akazungumza. Alipozungumza akawaambia hivi, akamwambia Bwana Yesu, mtoto wangu anaumwa, na huyu mtoto anaumwa ni pepo ambayo inampagaa kila wakati, inamwangusha kwenye maji au inamwangusha kwenye moto, na kila wakati anasaga meno yake, anaanza kutoa povu kwenye midomo yake. Lakini nilipoleta huyu mtoto kwa wanafunzi, wanafunzi hawakuweza kukemea pepo. Nataka uangalie, hawa ni wanafunzi ambao wametembea na Yesu. Hawa ni wanafunzi ambao Yesu alipowatuma waende wahubiri Injili, aliwapatia nguvu ya kuhubiri Injili na kuponya wagonjwa. Lakini ni nini imefanyika hapa? Hawana nguvu ya kukemea pepo. Bwana asifiwe. Ni wanafunzi, si watu wa pembeni. Kwa neno lingine ni watumishi wa Mungu, lakini hawana uwezo wa kukemea pepo. Kwa hiyo huyu mwanaume akaanza kuumia na kusononeka. Nimemleta mtoto wangu ili wanafunzi wa Yesu waombe wakemee pepo, lakini pepo hakuondoka. Piga picha moyo wako. Mara ngapi umekemea pepo? Umekemea tu pepo, we muamini, wewe ambaye umeokoka, wamekuletea pepo. Alafu sasa mtu mwenye yuko na pepo, ulikemea au ulipiga makofi au ulimfunga kamba yule mtu? Kuna mtu ambaye anaweza ona pepo imepanda, akiona wameombea sana na ile pepo haitoki, anaanza kusema simfanye arudie tu. Tulikuwa mahali tukawa na wanakemea pepo, mpaka nikasikia mchungaji akasema, mumtulize huyu, mtulize, mnyamazishe, ishe hiyo maneno. Kwa neno lingine, hiyo pepo achaneni nayo. Sasa hapa ni wanafunzi wanakemea pepo, lakini pepo haitoki. Sasa yule mwanaume anamwambia Yesu, anamwambia hivi, ikiwezekana, kama unaweza kumponya mwanangu, kwa sababu mtoto wangu ana matatizo. Sasa angalia, huyu mwanaume alikuwa amepoteza tumaini kwa sababu amewapelekea wanafunzi, wanafunzi wameshindwa, alafu anazungumza sasa na Yesu, kama utaweza. Kwa sababu ndani ya huyu mwanaume ambaye ameleta, naona ni kana kwamba hapa hakuna nguvu. Sasa anamwambia Yesu, na wewe kama utaweza. Biblia inasema ya kuwa yule mtoto ambaye alikuwa na pepo alipoona Yesu akaanguka chini. Maanake ile pepo ikamwangusha chini, ikaanza kumfanya atoe povu na ikaanza kumfanya anagaragara chini.
Kukemea hiyo pepo hiyo wakati. Anaacha pepo imfanye yule mtoto aendelee kugaragara. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tuko kwa shule tunajifunza. Kwa nini Yesu anaona kabisa mtoto anaendelea kugaragara, alafu anasaga meno, anatoa povu, lakini Yesu anaacha, haongei na ile pepo iliyo ndani ya yule mtoto. Lakini kile kitu Yesu anafanya, anaangalia baba yake. Akimwangalia baba yake, sababu ambayo anaangalia baba yake, anataka baba yake kwanza awe makini na Yesu, na yeye Yesu. Kwa sababu akili ya huyu mwanaume ilikuwa kwa mtoto wake anayeteseka. Sasa Yesu anamuangalia baba. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji wetu alienda. Nataka tusome 21, anasema hivi. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto wake. Yesu anamuuliza hivyo. Na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza. Sikiliza hilo neno huyu baba anamwambia, ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Imani ya huyu baba inapotea. Anamwambia ukiweza. Kwa neno lingine, ukiweza au usipoweza. Lakini kama utaweza wewe, kama utaweza, manake anachukua Yesu anamwambia kama utaweza, kama utakuwa na nguvu, kama utakuwa na uwezo, tusaidie. Kwa sababu tulileta huyu mtoto kwa wanafunzi wako hawakuweza. Sasa kama wewe utaweza, ni kama neno la kupima kama. Na ndio hivyo watu wengi wanakuja kwa Yesu, kama utaweza. Anapoleta shida yake, matatizo yake, anamwambia Mungu kama utaweza. Kwa akili nyingine inaonekana ya kuwa kuna kile anaweza na kile hawezi. Sasa hili je, utaliweza? Bwana asifiwe. Na hiyo ndio shida, watu hawakombolewi na watu hawaponi na watu hawaendi mbali. Kwa sababu ya nini? Wanakuja na Yesu kumwambia kama utaweza, kama utaweza ndoa yangu kuiponya, kama utaweza niweze kupata kazi, kama utaweza. Kwa hiyo Yesu anamwambia nini hapo? Yesu anarudilia yale maneno ambayo yule mwanaume alizungumza. Yesu 23. Naona msomaji amekuja. 23. Naomba tuende polepole hapo. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Angalia yale maneno ambayo Yesu anamjibia. Anamjibia kulingana na neno ambalo yeye mwenyewe yule mwanamume alisema. Akasema hivi, Yesu akamwambia, ikiwezekana, ikiwezekana, yote yawezekana kwake Aamini. Alafu yule mwanaume anajibu hapa, mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Sijui hapo unaona kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaona. Mtoto anaendelea kugaragara. Mtoto pepo inaendelea kumtesa pale chini. Lakini Yesu hana haraka ya kukemea pepo. Lakini Yesu anadili na baba. Anamwambia kama ikiwezekana. Mwanaume alianza kumwambia huyu mwanaume, anamwambia huyu baba, ukiweza. Na Yesu anamwambia kama ikiwezekana, yote yawezekana kwa yule aaminiye. Kwa hiyo Yesu alianza kumfanya yule mwanaume aanze kuwa na imani. Hauwezi kuomba au kukemea au kuleta mahitaji kwa Mungu abadilishe maisha yako, abadilishe hali yako kama huna imani. Kwa hiyo anamfunza huyu mwanaume, ndiyo ulileta huyu mtoto lakini haukuwa na imani. Lazima kwanza wewe uwe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza wewe uwe na imani. Kwa hiyo baba akastuka, akatoa mawazo kwanza kwa mtoto, alafu anamwangalia Yesu sasa. Na Yesu alitaka amwangalie kwanza. Na alipomwangalia akamwambia, Bwana, niko na imani. Amen. Niko na imani. Kwa hiyo kwa neno lingine ambalo sisi tunashindwa, Wakristo wengi wanashindwa, ni kwa sababu imani isipokuwa ndani ya mtu hakuna kitu kitafanyika. Na ndio maana tunakuwa na matatizo. Unaweza kuambia mtu Mungu anaweza, lakini anasema anaweza, lakini nimeshaomba sana. Anaweza, lakini naona sijui, kwa sababu hii shida nimeshaenda makanisa mengi sana. Ndio shida ya huyu mwanaume, anaonesha Yesu, nimewaletea watumishi wako lakini hawakuweza. Kama we utaweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo shida nyingi ambayo tunapoteza ndani yetu, tunaangalia shida kuliko kumtazama Yesu. Na wakati ambapo tunapoangalia shida, imani yetu inapotea. Kwa sababu gani? Tunaona mateso kuliko kutazama Kristo ambaye anaweza. Kwa hiyo Yesu anamuonesha huyu mwanaume, amen, anamuonesha huyu baba, niangalie kwanza, acha mawazo yako huku chini, acha mawazo yako ulileta kwa wanafunzi, lakini niangalie mimi. Na alipomwangalia yeye, Yesu anamwambia yote yawezekana kwa yule anayeamini. Kwa hiyo usipoamini, hata kama watakuwekea mikono na miguu, utatembea kwenye makanisa, utawekewa mafuta na chumvi na kila kitu, haitawezekana katika maisha yako, kwa sababu hauna kumwamini ambaye ni mponyaji, ambaye anabadilisha mambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mapepo ni viumbe ambavyo havina mwili, lakini vina uhai. Na ndio maana unaweza kutana mapepo yanaingia watu au yanaingia wanyama. Lakini hawa mapepo wanasikia, na mapepo wana nguvu kuliko yule mwanadamu ambaye wanaingia ndani. Kwa hiyo pepo inapomwingia mtu, huyo mtu hana uwezo wa kuitoa.
Bwana asifiwe. Wakati pepo inaingia ndani ya maisha ya mtu, inaweka kikao, kwa sababu yo haina mwili, lakini ina uwezo na ina nguvu. Na wakati inapoingia inakaa, mwanadamu hana uwezo wa kuitoa. Inatakikana nguvu tofauti ambayo inamshinda yeye iweze kumtoa. Sasa lazima utafute nguvu hiyo ya kuondoa roho au nguvu za giza katika maisha yako. Ndio maana unaweza kutana watu wanaenda huku na kule, wanatafuta waganga, wanaenda kwenye nyumba za wakuguza, lakini unakutana pepo iko pale pale, kwa sababu pepo na pepo haiondoanagi, hakuna. Lakini pepo inaondolewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona kuna nguvu, na nguvu ambayo tuliyopewa ya kwanza ni jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tusoma katika kitabu cha Marko hiyo hiyo 16:17. Nimesema lazima siri ya nguvu, lazima tuwe na nguvu. Na hiyo nguvu tunaipataje ndani ya maisha yetu?
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Ishara hizi zitafuatana na wale wanaoamini. Kitu ya kwanza tunaona, ili ishara na miujiza na nguvu ziwe ndani yako, cha kwanza lazima uamini. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unamwamini huyu Yesu, ni kitu gani ambacho ametupatia hapo? Somea hapo.
Kwa jina langu watatoa pepo,
Kwa jina langu watatoa pepo.
watasema kwa lugha mpya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siri ya nguvu ni kuamini Yesu Kristo na kuamini jina la Yesu. Biblia inasema tumepewa jina, na katika hilo jina mapepo yanatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka niulize, hawa wanafunzi hawakuwa na hilo jina? Mbona wameshindwa kutoa pepo? Yesu anawaangalia wanafunzi, anawaambia, nitakaa na nyinyi hadi lini? Nitachukuliana na nyinyi mpaka siku gani? Sasa Yesu akija leo kwenye makanisa atasema nini? Yesu akija ndani ya maisha yako atasema atachukuliana na wewe mpaka lini kama huwezi kukemea pepo? Kwa sababu neno linasema ametupatia uwezo na ametupatia jina. Kwa jina lake tutakemea pepo, tutakemea mashetani, tutakemea mizimu, tutakemea kila roho zinazosumbua maisha yetu kwa jina la Yesu. Lakini ni kila mtu? Ni kila mtu ambaye anaweza kabisa kukemea na ikaenda? Tusoma kitabu cha Matendo 19. Kuna shida kidogo ya macho, uzee umeanza kuingia. 19:14 mpaka 16.
Matendo ya Mitume 19 mstari wa 14. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua
Yesu namjua
na Paulo namfahamu,
na Paulo namfahamu,
lakini ninyi Ni nani?
Ninyi ni kina nani?
Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso, huko ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo tumepewa jina la Yesu. Ndani ya hilo jina tunakemea mapepo yanatoroka. Lakini hawa ni wana wa manabii. Wakaanza kuigiza kusema kwa jina la Yesu wanakemea pepo. Pepo anasema tunamjua huyo Yesu, na hata Paulo tunamjua, lakini nyinyi ni kina nani ambao mnakiri habari za Yesu lakini hamueleweki? Kumbe unaweza kutumia jina la Yesu, na kama haumwamini huyu Kristo na hautembei jinsi anavyotaka, utakemea pepo kwa jina la Yesu na pepo atakusikia, na baadaye pepo watakufanyia vibaya. Biblia inasema ya kuwa wakawapiga, wakawajeruhi, wakawavua nguo na wakawatupa nje. Bwana asifiwe. Ndiyo tumepewa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tutakemea pepo. Lakini kuna wale ambao wanaenda kukemea pepo, pepo wenyewe wanasema tunamjua Yesu. Tunamjua yule Yesu unasema. Na hata Paulo ambaye anahubiri Injili tunamjua, lakini nyinyi ni kina nani? Ni aibu sana kama pepo watakuuliza hivi. Kwa hiyo lazima tuwe na hizo nguvu ndani yetu. Na tumeona ya kwanza tumwamini Kristo. Na unapomwamini anasema nimewapatia jina ambalo ni jina la Yesu. Sasa wanafunzi hawakutaka kukaa kishamba. Hawakutaka kukaa wajinga. Biblia inasema wakamchukua Yesu wakampeleka pembeni, wakamwambia tuambie papa, wewe ndio Yesu na sisi ni wanafunzi wako. Mbona tulikemea pepo lakini pepo hakuondoka? Ni nini? Ni kitu gani tumekosa ili tuweze kukemea hii pepo iondoke? Hicho ndio kitu ambacho ni cha maana katika maisha ya Mkristo. Nimekemea hii roho, nimekemea hii pepo, lakini pepo bado inasimama pale. Na umesema umetupatia jina lako, kwa jina lako tutakemea pepo, lakini hii pepo haitoki. Kuna nini? Lazima mtu ajiulize, kuna nini? Kuna matatizo gani? Bwana asifiwe. Yesu aliwaambia nini? Pale uliishia, endelea.
Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso hofu.
Hapana, rudia Marko. Rudia Marko, tulikuwa 23. Marko 9:23, teremka chini.
Marko 9:23 inasema hivi: Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. 25. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimuingie tena. 26. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono, akamwinua, naye akasimama.
28. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote, isipokuwa kwa kuomba.
Amen.
Amen.
Wanafunzi wanamuuliza Yesu, mbona sisi hatukuweza kuondoa hiyo pepo? Alafu Yesu anamwambia namna hii haiwezi kuondoka, lakini lazima muombe. Siri ya nguvu ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Umempokea Yesu, umepewa jina, lakini lazima uombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa shida tuko nayo leo Wakristo, tunaweza kuimba sana, tunaweza kuhubiri sana, tunaweza kuingia kanisani, lakini saa ya maombi mtu analala. Saa ya maombi mtu hataki kuingia kuja kuomba. Anakuambia hii ni tunajua hii ni ibada ya maombi inaendelea. Ikiisha ibada ya maombi, ibada inaanza sasa, hapo ndio nitaenda. Na ndio maana unakutana watu wengi hawana nguvu kwa sababu ndani yao hakuna maombi. Tumependa kuombewa, lakini sisi wenyewe hatuombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima tutafute nguvu, na ndani ya kutafuta nguvu lazima tuombe. Biblia inasema kuwa Yesu alipoenda Getsemani kuomba akaongezwa nguvu. Malaika wa Bwana akaja akamuongeza nguvu. Yesu mwenyewe ni nguvu, lakini akaongezewa tena nguvu. Bwana asifiwe. Wakati anaomba, lakini tunaomba. Yesu alipokuta wanafunzi wamelala, akawaambia, kesheni muombe, msije mkafanya nini? Mkaingia majaribu. Kumbe jaribu nyingi zinazotupata kwa sababu tumekuwa wavivu wa kuomba.
Hallelujah.
Na watu wengi wanakaa wanasema Mungu anajua. Mungu anajua ndio, lakini ametuambia tuombe. Bwana asifiwe.
Amen.
Eli, usianze kwenda kule unabebwaka. Hiyo ni pepo. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kuwa yule mwanaume, narudilia tena, wakati ambapo amemwambia Bwana niongeze imani, lakini kabla hajamwambia niongeze imani, alisema naamini, kisha anasema niongeze imani. Yesu alitaka tu imani kidogo kwa yule mwanaume. Na wakati ambapo aliona yule mwanaume amepata imani, Yesu aliangalia mtoto wake
Amen.
na akakemea pepo. Matatizo na shida kuendelea kwa sababu tunaiangalia, lakini tutoe macho yetu kwa matatizo, tumwangalie Yesu. Na tunapomwangalia Yesu, imani yetu ijengwe kwake. Bwana anaondoaga matatizo. Lakini shida na mateso inaendelea kwa sababu tunaangaliaga, sijakula, unaiangalia. Yesu anamwambia, Mungu anamwambia Musa, waambie hawa wana wa Israeli wasitazame nyoka hata kama atawauma, lakini watazame yule nyoka aliyetundikwa juu, watapona. Nyoka ina uchungu, lakini wanasema usiangalie uchungu wa ile nyoka, lakini angalia, inua macho yako juu. Sijui kama unaelewa.
Unaendelea kwenye mateso kwa sababu mara nyingi umeangalia mateso, umekosa kumwangalia Yesu. Na imani yako imepotea kwa sababu kila unapoangalia unasema mtu alikufa na hii ugonjwa. Juzi hapa tu nilisikia hii ugonjwa niko nayo. Kuna mwingine alikufa nayo. Naona kifo tu. Utakufa na watakuzika. Ndio maana unakutana kuna utofauti. Kuna mtu ambaye mnaweza kuwa na shida moja, lakini huyu mwenye hii shida yeye anamwamini Mungu, na wewe mwenye hii shida unaangalia shida. Huyu ambaye anamwamini Mungu anatoka kwenye hii shida, lakini wewe unabakia kwenye shida. Wote mnaweza kuwa na njaa na mnakaa nyumba moja, mko na njaa, lakini kuna utofauti. Kuna mtu ambaye njaa inamregeza kabisa, analala kwa kitanda, lakini kuna mtu yuko na njaa lakini ana nguvu kwa sababu ya imani ambayo ameijenga. Yesu anawaambia wanafunzi, muombe. Sasa usipokuwa naomba, hautapata nguvu ndani yako ya kuweza kustahimili na kushinda majaribu. Ni lazima ufanye nini? Uombe. Tumeona kitu cha kwanza, tumepewa jina. Ufunuo 12:11, kuna kitu kingine hapo ambacho tumepewa kama nguvu katika maisha yetu. Kuna damu ya Yesu.
Ufunuo 12:11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Nao wakamshinda kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa hiyo tunaona nguvu nyingine iko ndani ya damu ya Yesu. Amen. Tumepewa jina na tumepewa damu ya Yesu.